Unapokuwa umeshapata ujauzito, kuna furaha fulani ambayo inakuja ndani yako, lakini kuna nyakati ambazo unaweza ukajikuta kwamba unaanza kuwaza kile kipindi cha kujifungua au utajifunguaje na changamoto gani ambazo unaweza kupitia. Kuna mdau ambaye ametuma message moja kwa moja, nisingependa kusema jina, lakini kitu ambacho kimenigusa zaidi ni kwamba ile hofu alionayo kuhusu swala la kujifungua inamaanisha kwamba ni mtu ambaye ni mjamzito lakini amekuwa na hofu kwenye ishu ya kujifungua. Sasa kikawaida ni kwamba unapokuwa ni mjamzito ni jambo kwanza la kumshukuru Mungu sana, kwa sababu ninaamini kuna watu wengi ambao wanataka au wangependa kuwa wajawazito, lakini kwa njia moja au nyingine unajikuta kwamba mtu anashindwa kwa sababu ya changamoto mbalimbali, na sio kwamba anataka, lakini ni hali ambayo inajitokeza kwao. Na unapokuwa umeshapata ujauzito, kuna furaha fulani ambayo inakuja ndani yako, lakini kuna nyakati ambazo unaweza ukajikuta kwamba unaanza kuwaza kile kipindi cha kujifungua au utajifunguaje na changamoto gani ambazo unaweza kupitia. Sasa kikubwa cha msingi ni kwamba watu wengi wanaingia kwenye stress au msongo wa mawazo wakiwa wameshapata ujauzito, kwa sababu wanapoanza kufikiria jinsi watakavyojifungua au namna au njia watakayopitia kujifungua na majawabu hawana, basi unajikuta wanaanza kupata stress na kupata uoga, na kama huyu mdau amesema mpaka anasikia kuchanganyikiwa na mambo mengine yamejitokeza kwa sababu ya hiyo hali. Kwa hiyo sio kwamba mtu unakatazwa kufikiria, lakini ukikaa ukitafakari vizuri kwamba wewe ukiwa umepata ujauzito na unawaza kitu ambacho huna jawabu nacho, mara nyingi kitu ambacho hakina jawabu, basi unajikuta hilo ndo jambo ambalo linaweza kukupelekea wewe kuweza kupata mawazo ambayo mawazo haya yanaweza kukupa shida sana. Hasa kitu ambacho ningeweza kukushauri, mara nyingi tunasema kwamba unapokuwa unaenda kliniki, ukiacha zile kliniki za kawaida kwamba wewe ni mjamzito, unaenda unaonana na nesi, anakupima tumbo, labda anakuambia kafanye ultrasound, kafanye vipimo, muda mfupi unapata na nesi wako, au kunakuwa kuna ile hali ya kundi zima mnazungumza na nesi mmoja. Hiyo kwako inaweza kukutia moyo, lakini ingekuwa ni vyema zaidi kuweza kuonana na daktari ambaye yeye anaweza kuongea na wewe moja kwa moja na kuweza kukushauri jinsi ambavyo unaweza kuchukulia hali nzima ya ujauzito na mpaka pale ambapo unaenda kujifungua. Mara nyingi mimi nawaambia watu ni kwamba swala la kujifungua inabidi kwanza umwachie Mungu, kwa sababu njia ya kujifungua huwezi kujua mpaka pale ambapo utaweza kufika mwisho, yani miezi 9 ambapo utakuwa umeshafika. Baada ya hapo ndio maamuzi ya daktari ndipo ambapo yataleta matokeo tofauti. Kwa hiyo wewe hupaswi kuwa na wasiwasi wowote. Kikubwa cha msingi, fikiria kwamba umepata ujauzito na unaenda kupata mtoto ambaye huyu mtoto atakuwa ni faraja kwako. Kwa hiyo kama huyu mtoto atakuwa ni faraja kwako, inamaanisha nini? Huna haja ya kuwaza process, huna haja ya kuwaza zile hatua utakazozichukua mpaka utaenda kujifungua. Wewe unatakiwa upate picha kamili, mtoto wako atakuwaje, utapata good time vipi na mwanao, utawezaje kutenga muda na mwanao na vitu kama hivyo. Lakini zoezi zima la kubeba ujauzito mpaka kujifungua, hili ni zoezi ambalo kiuhalisia kweli linaweza kuleta changamoto, lakini nikutie moyo kwamba waza zaidi jinsi gani ambavyo utakavyompenda mwanao, utakavyojifungua vizuri kwa njia yoyote ile, iwe ya kawaida, iwe ya operation. Cha msingi tunahitaji wewe mama pamoja na mwanao muwe katika afya njema, ili mwisho wa siku muweze kuenjoy maisha. Kwa hiyo punguza pressure, punguza mawazo, kaa vizuri na partner wako ili kuhakikisha kwamba mnatiana moyo, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho kina mambo mengi. Kuna mabadiliko kwanza ya hormones, kuna hali tofauti tofauti ambayo mwanamke anapitia. Kwa hiyo tunasema kwamba na wanaume ni vyema sana waelewe hili. Kwa hiyo kuna hali fulani unaipitia ambayo sisi wanaume muda mwingine tunashindwa kuelewa, lakini kiuhalisia ni kwamba ni hali ambayo ya kawaida na unaweza ukaichukulia, kwa sababu wanawake wengi wamepitia hali kama hiyo, na kila mimba kwa kila mtu ina uzito wake, lakini huna ujanja. Umeshapata ujauzito na ndio kitu Chema ambacho tunafikiria kwamba ukipata ujauzito mambo yatakuwa ni mazuri. Hivyo fikiria mazuri zaidi kuliko kufikiria utajifunguaje, kwa sababu wewe huna decision yoyote ya kusema au kufanya, ambapo pale unaambiwa kwamba inabidi ujifungue kwa njia fulani. Wewe sikiliza, kwa sababu huyu ambaye anakuambia hivyo anakutakia ujifungue salama na kila jambo liweze kwenda vizuri. Kwa hiyo mwisho kabisa naamini kwamba wadau wengi wanapitia hili, na mimi mwenyewe katika kliniki zangu naona watu wanapitia hili changamoto ya kuwaza atajifunguaje na vitu kama hivyo, kwa hiyo inawatia pressure. Ila hakikisha unaongea na daktari wako, tuliza mawazo. Kama una mtu ambaye wa karibu ambaye ni mtu mzuri wa afya ambaye anaweza kukushauri vizuri, ongea naye akupe uhalisia. Baada ya hapo ukifika miezi 9 utashangaa, unaweza kushangaa, nilikuwa nawaza nini, kumbe ni hivi, na mambo yakaenda vizuri sana. Hivyo nikutakia siku njema, endelea kutufuatilia na wekeni comment zenu. Kama mna wasiwasi au hofu, basi pia mnaweza mkawasiliana na mimi moja kwa moja, naweza tukashauriana, nikaweza kuwashauri jinsi ambavyo unaweza kuwaza na kuwazua na mwisho wa siku ukajifungua bila kuwa na stress yoyote. Cheers.